Walmalu fitnatun, na hii mali leo Allah aliyotupa ni mtihani, ni fitna. Usione umepewa mali ukaona umependwa sana na Allah. Yule ambaye kanyimwa mali na Allah eti amechukiwa na Allah. La, hiyo mali ambayo Allah anatupa huwa ni fitna na mtihani juu yetu sisi wanadamu. Faman istakhdamahu fi ta'ati Allah, yule ambaye mali ataitumia katika njia ya kumtii Allah jalla fi ula, kana almalu ni'matan, ile mali kwake itakuwa ni neema. Saadatuhu fi bulughi aljannati, itamsaidia yeye kufika kwenye pepo ya Allah jalla fi ula. Ukiitumia mali yako vizuri kijana, ukiitumia mali yako vizuri ewe mu'min, basi hii mali inaweza kuwa ni njia na sababu ya kukufanya wewe ufike kwenye pepo ya Allah jalla fi ula. Waman istaghallahu fi ma'siyati llah, na yule ambaye ataitumia hii mali katika kumuasi Allah jalla fi ula, wa amila fihi bima la yurdihi, kana almalu nikmatan tasuquhu ila an-nar. Na yule ambaye ataitumia hii mali katika kumuasi Allah jalla fi ula na akafanya ndani ya hiyo mali mambo yasiyomridhisha Allah jalla fi ula, kana almalu, itakuwa mali yake niqmatan, ni adhabu, ni matatizo, tasuquhu ila an-nar, yanampelekea kuingia katika moto. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, likulli ummatin fitnatun, kila umma ambao umeletwa hapa duniani, umma huo una mtihani wake, una fitina yake umma huo. Wa inna fitnata ummati almalu, na hakika ya mtihani na fitna ya umma wangu ni hii mali ambayo watu wanapewa na Allah jalla fi ula. Ndio maana nasema usione umepewa mali ukiwa ni kijana bado mdogo kabisa ukasema ah, Mwenyezi Mungu ananipenda. Hapana, wakati mwingine mali uliopewa na Allah ni fitna, ni mtihani. Allah anakuangalia mali hiyo utakwenda kuitumia vipi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 3223. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2336.